ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thana'u lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqa'im bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kama namna tulivyomsikia kiongozi wetu shekhe letu Fadilatul Ustadh Abdallah ibn Sheikh Al-Mujahid Umar Dima, Mwenyezi Mungu amrahamu na ajalie kaburi yake iwe raudha min riyadhil janna. Jukumu langu ni kuwakaribisha wazungumzaji, na walillahi alhamdu, kinara kimepambika kuanzia alif mpaka wassalam, na wote ni wazungumzaji. Lakini twashukuru kuwa tumesharifika katika hafla hii kuhudhuriwa na mwanachuoni wetu, mwalimu wetu, shekhe letu, kiongozi wetu Fadilatul Ustadh Badru Khamis, ambaye ni imam na ni mudiri katika Markaz Kilifi, na vile vile ni kiongozi wetu sisi wana tariqa khasa na Waislamu umuman. Alhamdulillah, tuko naye na naamini tutakubaliana kwamba yeye ni mzungumzaji wetu, haswa ilipokuwa na ustadhi amesema kuna masala ya usalama. Naamini akizungumza Ustadh Badru itakuwa ametosheleza, sote tumeingia chini ya mazungumzo yake. Lakini ndugu zangu, mimi nitoe nasaha ya dakika 5. Najinasihi mimi kwanza, kisha na kunasihi huu umma uliohudhuria katika hafla hii. Nasaha ni kuwa kila mmoja katika sisi hufanya madhambi, hakuna maasum, na hata mtu akadai isma hakuna. Isma kwetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ni ya mitume peke yake. Waliobakia au tuliobakia ni moja kati ya mawili: ima madhambi ni mengi kuliko mazuri, au mazuri ni mengi kuliko madhambi, au yamelingana. Lakini kwamba sisi ni tahara hakuna. Kila mmoja katika sisi ana madhambi, ima yajulikana au hayajulikani. Wenyewe wasema kila mmoja ana dhambi ambalo akilikumbuka yeye mwenyewe asema hili ni dhambi, na hata akapiga koti akajidhihirisha mbele za watu kuwa yeye ni wali, lakini kisha akilivua lile koti, Hujua ingawaje nimevaa na watu wamenibusu mkono, lakini mimi nina dhambi fulani. Kila mmoja katika sisi wajijua. Na hii ndugu zangu ndiyo mwanadamu alivyo. Mwanadamu amekuwa mwanadamu kwa sababu huteleza akafanya madhambi. Mitumi hawakupewa nafasi ya kufanya makosa. Kwetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, mitumi ni maasumuna kabla albitha wa baada albitha, wamehifadhiwa kabla na baada. Sio kwamba isma yao ni baada, hata kabla pia isma wanayo. Lakini ndugu zangu, ninachokikusudia kukizungumza katika masala haya, mmoja wetu anapopitikiwa akafanya dhambi, basi dhambi lile kila akilinyamazia, kwa kuwa watu hawakumuona, atamridhisha zaidi Mungu kuliko kulizungumza. Lile dhambi alilolifanya Mungu amekasirika, lakini dhambi lile anapolinyamazia Mungu hufurahia zaidi kuliko umuasi Mungu kisha uende ukatangaze kuwa wewe umemkosea Mungu. Na maanisha hivi ndugu zangu Waislamu, na maanisha hivi ndugu zangu, ikiwa mmoja wetu ameteleza akafanya dhambi na Mwenyezi Mungu akamstiri, ni kosa kubwa, ni dhambi kubwa kwenda kuketi mahali aifungua stara ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Yaani Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo wakati ule wa muasi, Mungu alikuwa ana uwezo wa kufedhehesha. Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo wa kuleta watu wa kuone. Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo wa kuleta watu wa kufumanie. Nizungumze lugha kama hii. Lakini Mungu kwa mapenzi yake ya kukupenda wewe amekustiri wakati ule, kisha wewe uondoke, ile stara ya Mungu waiona haina kazi yoyote. Uenda kuketi na mtu amwambia jana nilifanya alifu bete, wakati Mungu amekustiri wewe waiondosha stara ya Mungu. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote watasamehewa illa mujahirin, wenye kufanya maasi ya wazi wazi. Mtume akaulizwa, wamanil mujahiruna ya Rasulullah, wanaenda nikadimishe kwa nafsi yangu, kwa sababu utaona ajabu leo mtu yuwafanya dhambi kisha yuwaona raha kulitangaza dhambi lile. Mtu yuwafanya dhambi kisha yuwaona raha kuwaeleza watu dhambi alilolifanya. Ndugu zangu, ikiwa leo Uislamu, ikiwa leo Mtume hakuridhika mtu kuyazungumza mambo yake na mkewe wa halali mbele za watu, ataridhika uyazungumze mambo yako na mwanamke wa haramu mbele za watu? Mbona twalifanya? Ndugu zangu, nimejinasihi mimi na nimenasihi ndugu zangu, si kwamba nazungumza haya na nasema jamaa tufanyeni madhambi, la, nasema ikiwa tumepitikiwa tukayafanya na twayafanya, basi ile stara ya Mungu ambayo ametupa ibakie pale pale, kwa sababu Mungu alikuwa ana uwezo kutufanyia kama Bani Israeli. Ukimbaka mtoto wa watu usiku, asubuhi mlangoni kuandikwa Muhammad Ali Uthman jana ambaka mtoto. Ndio Bani Israeli walivyofanyiwa. Ukimpiga kipanga mtu usiku, asubuhi kuandikwa Muhsin Ali Uthman jana amempiga mtu kipanga usiku. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia kwetu sisi akatuwekea stara. Basi ndugu zangu, tusiondosheni hii stara, tusiondosheni stara ya Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama atakuja mtu kama hadithi ilivyo katika Samiiyat, atakuja mtu Mwenyezi Mungu atamfanyia hisabu, Mwenyezi Mungu atamkariria madhambi yake, kisha ule mja atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekubali, nimekosea, ya Rabbi nisamehe. Mwenyezi Mungu atamwambia, tulikustiri duniani na leo tutakustiri. Kwa nini alistiriwa duniani na leo yuwastiriwa? Yuwastiriwa kwa sababu duniani alipostiriwa hakuiondosha stara.
ya Mwenyezi Mungu. Sisi leo twaziondosha stara za Mwenyezi Mungu. Ustadh Badru, nisame nimesema dakika 5, lakini naona nimezidisha kidogo. Na kuomba Saidi, inshallah uchukue taklif, utunasihi, utupe mazuri yatakayojaza vifua zetu mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad.